Joe Babai, mtoto wa Mwananyamala, mambo vipi?
Bwana, mambo poa ndugu yangu.
Uko fiti kalikiti?
Hatari.
Mambo yanasemaje? Umewaandalia nini sasa mashabiki wa Mwananyamala, mashabiki wako Tanzania nzima?
Kwanza wenyewe wanajua huwa wanasemaga ushindi ni haki yetu sisi hao.
Nyinyi hao.
Yeah.
Unakwenda kupigana kwenye tamasha kubwa la knockout ya mama phase 2. Pambano ambalo linaangaliwa na watu wengi sana ikiwemo mwenyewe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kitu gani ambacho unaweza kumwambia ujumbe wa Mama Samia kwa sababu amekuwa akisapoti sasa?
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia mwanamke jasiri, mwanamama, mama yetu, Mheshimiwa sana, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mimi niseme tu kwamba mama, nakuahidi ushindi ni haki yetu kwa sababu ya utaifa. Hii mechi ni ya kimataifa, napigana na mpinzani kutoka nchi nyingine, kutoka bara jingine, bara la Asia. Taifa kwanza. Si unaona eh? Mama, nakuahidi ushindi. Joe Babai hapa naongea. Yeah.
Na ulikuwa unasema bwana siku hiyo Superdome bwana mnaomba ulinzi wa nchi jirani. Ulikuwa na maana gani?
Yeah, nilikuwa na ombi, ili ni ombi. Unajua maneno yangu sio sheria eh? Ili ni ombi, naomba ikiwezekana serikali yangu naiamini, naamini kikosi, naamini vikosi vya majeshi, ila tunaomba ikiwezekana muombe, muandike barua kuomba kikosi nchi jirani, kwa sababu Mwananyamala tumeamua, Dar es Salaam tumeamua, tunakuja kuivamia Masaki pale tarehe 26 Superdome. Yeah.
Hautaangusha watu wako lakini
As usual watu wanajua mimi nikisema nimesema. Na mheshimu mpinzani wangu kwa sababu ni mpinzani ambaye ashapiganaga ubingwa wa dunia WBC Intercontinental. Na mheshimu, lakini akae akijua slogan yetu ni ile ile. Tatizo ni utaifa. Unajua mimi nikipiga mechi za kimataifa nachanganyikiwa, ni kwa sababu ya uzalendo.
unachanganyikiwa kabisa.
Alafu unajua mimi Mtanzania kabisa jamani eh? Yeah, tuishi humo.
Mafia unawazungumza vipi sasa wameweza kuandaa hii mechi kwa sababu umesema umecheza na mpinzani mgumu ambaye ameshacheza kwenye ubingwa huu wa mabara. Wewe kwako maanake itakuwa inakuongezea kitu bila shaka.
Nimesema mpinzani wangu alishindana ubingwa wa dunia, sio mabara. Dunia.
Ubingwa wa dunia maanake ni CV kubwa.
Ni CV kubwa. Kwa hiyo swali lako unasema kama nimeandalia kitu gani, si ndio? Naahidi ushindi kwa sababu ya kusapoti. Unajua hii fight inaitwa knockout ya mama. Kwa hiyo ni kwa ajili ya mama, na mama kama unavyojua ni Mtanzania wa kwanza, si ndio? Na mimi Mtanzania kabisa. Kwa hiyo kwa ajili ya mama, I promise you mama, ushindi ni haki yetu. Yeah.
Joe Babai, kitu cha mwisho ambacho unaweza kuambia pale mashabiki wako kote duniani.
Mashabiki wangu wote duniani, kwanza nawapenda sana, nawashukuru kwa support yenu. Nikiwa kama Joe Babai hapa niseme tu kwamba vijana wenzangu, nasisitiza tusiache fursa zikaenda. Babai hapa anatoa mfano wa kuigwa. Mimi ni shipping and port operation kutoka Bandari College pale, chuo cha Bandari College, na nikisema hivyo namaanisha kwamba hata mkuu wangu wa chuo alikuwa anafahamu Mr. Lufunyo Hussein. Kwa hiyo niseme tu vijana wenzangu, hata kama umesoma, umesomea hiki, umesomea fanya kile, usiache fursa zikaenda. Fursa inapokuja ifanyie kazi.
Shipping watu wanaweza kaelewa maanake ni zile kwenye meli, yani mna meli kupanga mizigo na vitu vingine kama hivyo. Umesomea hiyo sio?
Yeah, sure. Sure.
Ngazi gani?
Bro, mimi na diploma bro.
Una diploma?
Alafu nimepoa, sababu Mnyamwezi nimepoa.
Kwa diploma ya shipping umeiweka pembeni, kwanza umeingia kwenye boxing, sasa hivi unafanyia kazi talent yako.
Yeah, sure. Nimeweka pembeni kwa muda, lakini naifanyia kazi boxing kwa sababu ni mapenzi, lakini pia nilitaka kuwa mfano wa kuigwa kwa Watanzania wenzangu. Unajua swala la ajira bro ni changamoto eh? Sio swala la kuficha ficha, sipepesi macho. Namaanisha ajira ni changamoto. Kwa hiyo vijana wenzangu ambao wamepata nafasi yoyote yoyote, kikubwa tu hakikisha kazi yako, umdhulumu mtu, mwibii mtu, vunji sheria za nchi, una hofu na Mungu, fanya kazi mshikaji wangu, piga kazi. Sio mama anasema kazi iendelee, tuishi humo.
Kila la heri.
Joe Babai.